Mbali na kujitahidi katika masomo mengine yote, somo la hesabu limekuwa ni changamoto kwa wanafunzi wengi, na kumekuwepo na juhudi mbalimbali za namna ya kujikwamua, kufanyaje ili mtu aepukane na hizo F, imekuwa ni shida. Hi, hello dear friends, welcome again to my channel. Is me Teacher D, na leo ninaenda kushare na wewe jinsi ya kuepuka F katika somo la mathematics. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea channel yangu, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment katika channel hii. Twende tuanze pamoja. Karibu sana. Jambo la kwanza ambalo linakuwezesha au litakuwezesha kuepuka F ni kupenda somo la mathematics. Haijalishi ni topiki kiasi gani hujazikava au ni vitu gani ambavyo vimesha kukatisha tamaa kutokana na maneno ya watu. Kitu cha kwanza unachokifanya ni kulipenda somo. Kwa hiyo penda somo, kuwa na shauku nalo. Hii ni njia ya kwanza ya kukuepusha wewe kupata 0 au F katika somo lako la hesabu. Lakini jambo la pili ambalo unatakiwa kulifanya ili kuepuka F kama ni mtihani wako labda upo katika madarasa ya mitihani, cha pili ni kuchagua topiki zenye marks nyingi. Yaani kwa mfano katika hesabu kuna zile form 4, labda kuna linear programming, kuna matrix, labda matrix and transformation, labda kuna statistics, kuna 3 dimensions, kuna masuala ya cycle na nyingine nyingi. Kama ukilifaa katika mitihani, topic zile ambazo zina marks nyingi zile ndo za kuzipa kipaumbele, kwa maana kwamba utakapotumia nguvu nyingi katika zile topic, unakuta topic swali moja lina marks 10, swali moja lina marks 7. It means utakapokuwa umefanya maswali matatu manne, umeshajiokoa katika ile F na kuingia katika labda C au D na kadhalika. Kwa jambo la pili ni kuchagua topic zenye marks nyingi na ndizo za kudili nazo. Lakini jambo la tatu tunasema lazima uwe na ile table teaching. Tengeneza mfumo wa kuwa na table teaching, yani uwe na unapata mwalimu maalum ambaye utamlipa au utakuwa unasoma chini yake. Kwa maana ile table teaching inasaidia nini? Unapokuwa na table teaching unasoma vitu vingi kwa muda mfupi. Ha? Topic ambayo mngeisoma darasani wiki moja, pale unaweza ukaisoma siku tatu ukajikuta umeshamaliza. Kwa hiyo pendelea table teaching. Ukiwa na table teaching, maana yake mwalimu atakufundisha kwa spidi na hivyo utakava topic nyingi kwa wakati, na kadri unavyocover topic nyingi kwa wakati ndio inakutengenezea nafasi ya wewe kuweza kuwa au kulimaster lile somo. Lakini point ya nne ni ambayo itakuwezesha kuepuka F, solve sana past paper. Past paper ndimo kuna secret mle ya maswali yanavyotoka, ni namna gani mitego inavyotungwa. Kwa hiyo kama utazingatia kusolve past paper za miaka mbalimbali, ile itakutengenezea kwanza uzoefu, pia itakupa ujasiri na utagundua mitego ya maswali mbalimbali yanavyotoka. Kwa hizi tips nne ambazo nimeshare na wewe, natumaini kwamba hautakuwa tena na kilio juu ya kufeli kwa hesabu. Karibu sana katika channel yangu, ni kuombe usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment. Is me Teacher D. You are welcome. Ciao.